Mme wangu huyo.
Naona uko bize mwenyewe hapo. Bize na tembele lako.
Sio jana ndo tunakota mboga hapo saa hizi. Tunajua tunakota vimboga mapema.
Leo tembele lenyewe lipo kweli hapo?
Tembele yenyewe na kutafuta tafuta sinajua jua sasa hivi.
Eh.
Ah, karibu.
Eh. Lakini hizi mvua na safari zinakataa kweli.
Ungeacha tu bwana mume wangu, mimi nitachambua.
Ah, wewe mimi nilipokuwa nasikia njaa hivi. Niache nifanye bwana, nile haraka haraka mimi.
Basi maana hiyo mboga ndo mboga tu, haina hata viungo.
Kwanza ule mfuko ulikutia umekagua. Sikuna nyama mle.
Sio nyama mume wangu tunaweza hata tukachemsha tu, lakini sasa tembele tunachemshaje? Hamna mafuta, hamna kitunguu ndani, hakuna nyanya, yani hakuna chochote.
Yaani wewe mwisho juzi tu hapa nimekuletea vitunguu kibao. Leo hii vitunguu hakuna kweli.
Mume wangu vitunguu vile wiki mbili zimeshapita, vimeisha.
Sasa unibakishia hata 300 basi akawa. Sawa.
Ah. Ngoja basi niende gengeni.
Haya. So uende tena ndo uzamie tena huko huko tena.
Nakuja sasa hivi.
Nikuhudumie nini leo bosi wangu?
Naomba nyanya fungu moja, naomba karoti, hoho, kitunguu.
Bosi. Karoti, hoho na kitunguu. Sawa, ila kwa siku hizi bwana nyanya zimepanda bei kusema kweli. Hapa kwenye shilingi 300 sasa hivi imepanda, sasa hivi tunauza shilingi 500. Na huko kwenye 700 sasa hivi nauza shilingi 1000. Kwa hiyo chaguo ni lako bosi wangu. Nikupe kwenye 500 kwenye 1000.
Nyanya ndo zimepanda hivi.
Zimepanda bei nyanya?
Ai. Basi fanya hivi.
Niambie. Eh.
Naomba tu nyanya za 500, naomba na kitunguu basi.
Ehe. Na kitunguu. Karoti?
Ah, basi.
Ah, bosi wangu. Karoti nataki.
Acha tu bwana.
Haya bwana, sio nikupe.
Sasa umesikia? Mpe mimi nitakupa mimi hela, mrudishie pesa yake.
Ah, kwa utamlipia.
Eh, nitakupa hela.
Hela 500 imepanda.
Hamna, wewe tu nifungie tu nyanya na kitunguu. Asante kakaangu.
Nitampa mimi, usijali.
Hamna, hivi vitu vingine unajua sio lazima sana kwenye mboga.
Sasa umepata ofa tayari
Nifungie bana, mimi niwahi nikapike.
makubwa hayo ndugu yangu. Ah, chukua hiyo yako bosi wangu. Na hapo sawa?
Ah, namba change.
Ah, chenchi yako. Yaani bosi wangu hata chenchi hata usahau. Anaweza hata siku moja usahau chenchi hamna.
Haya bwana.
Halo. Haya bwana, karibu tena bosi wangu. Sawa sawa. Eh bwana.
Hivi huyu wa wapi huyu?
Ndugu yangu, wewe acha.
Hivi mwanangu wanawake kama hawa kweli wapo jamani, wanawake kama hawa?
Wapo. Wapo. Mwanamke hao? Ai, wapo. Yaani mwanamke huyo ana msimamo, ila mume wake sasa anapenda vichenchele huyo.
Baba huyu wife material kabisa, unaweka ndani vizuri tu. Tena baba.
Sana sana.
Baba unanenepa. Kwanza wewe na hata unanenepa unanenepa. Huyu unanenepa.
Wewe. Ah, bosi wangu niambie.
Ndizi shilingi ngapi?
Hapa ndizi shilingi 200.
Ndizi shilingi.
Kama kawaida yako niambie.
Na machungwa shilingi ngapi?
Machungwa ni 100 100. Ni bei rahisi tu. Mangapi nikupe? Eh?
Nitakulipa kwa hela.
Eh?
Naenda hivi nikirudi nakuletea hela yako.
Unaenda wapi?
Ah, kuna danga yangu imenipigia simu hapo.
Nataka hela yangu.
Wewe naye bana kubisha ndizi yenyewe shilingi ngapi?
Ah, wewe koma, hizi ni kazi za watu wewe. Hebu ache, dadangu naomba uheshimu kazi za watu.
Tena nakuletea nikirudi hela yako.
Mimi sitaki, naomba hela yangu. Umekula ndizi yangu, naomba hela yangu. Sawa, mimi sitaki kabisa usumbufu na wewe.
Kakaangu atanilipia, kakaangu atanilipia.
Utamlipia?
Atanilipia kakaangu. Umeona mtu wenyewe samu mzuri nini?
Eh, sasa msimuelewane naye.
Nakosa.
Usipolipa na kushika gwanda.
Baadaye.
Ah, wewe nenda bwana.
Babu wewe. Sasa hapo umeona?
Hapa ndo unakuja kuona tofauti kati ya Slay Queen na wife material.
Baba, hapa ndugu yangu ndio maana siku zote nilisemaga hivi, mimi nikifungua genge tu lazima nitamweka mke wangu. Sasa mimi nikikamila wananifilisi.
Yaani nisikilize. Yule mwanzo unaweka ndani fresh.
Ah, yule katulia yule. Ah, ana msimamo.
Baba huyu ukimweka ndani huyu.
Sasa usi atakufilisi mapema.
Bora kumilisi wana kuchapia wana. Wana na oya sikia. Janga piga menu mwanangu au sio?
Au sio?
Kama vipi baadaye basi.
Hamna noma ndugu yangu, pamoja sana.
Huyo hela hiyo sister huyo nitakuletea basi. Kwa unajua sijabeba hela hapa.
Na watoto niletea.
Nitakuletea. Sasa ndugu yangu natembeaje na 400 mimi ndugu yangu? Hii 400 nitembea nayo mimi rafiki yangu.
Sawa basi fanya kweli ndugu yangu, maana unajua tena nani mtaji wenyewe ndio hapa ndugu yangu.
Yaani wewe siku nikiletaga nyama hapo kukaa nje kama hivi na mumeo wewe hutaki kabisa. Yaani tena ndio matokeo yake katika kilo moja napata robo.
Kwa hiyo na mimi naila mbaya.
Sio na hela basi ndio uruka yako.
Haya bwana, tuachane na hayo. Hapa kuna taarifa hapa. Alikuja yule dalali yule.
Nani huyu Makonde? Anasemaje?
Amekuja hapa akasema bwana yupo? Nikamwambia yupo, ametoka. Kaelekea wapi? Ameenda kwenye mizunguko yake. Sasa ningemtafuta hata kwenye simu, ila simu yangu nimedondosha. Kwa hiyo sasa hapa bwana shemeji, kuna watu bwana hapa wanapataka. Watu wa minara, kwa kama mtakuwa tayari tuwauzie, yani tuambie gharama.
Yangu naye bwana wewe. Kaja akakufuata mwenyewe au imekuwaje?
Nimekwambia kaja hapa nyumbani. Kanikuta mimi nimelala zangu hapo kwenye mkeka. Na bwana, huyu bwana yupo? Nikamwambia huyu bwana ametoka. Kaenda wapi? Nikamwambia kaenda kwenye mizunguko yake. Sijui ningemtafuta kwenye simu la mwenyewe, simu yangu nimedondosha sijui. Nikamwambia ndio hivyo katoka. Basi unajua hapa shemeji, kuna watu wamesema kwamba hapa wanapataka watu wa kampuni sijui wa minara sijui. Wanapataka. Kwa hiyo ndio nilikuwa namtaka huyu bwana tuelewane, hata anapaachia hapa au vipi?
Mtu kama na hela nzuri, mimi sawa. Tena kama vipi? Huyu unajua alinigusia gusia wiki iliyopita. Sio atakuwepo pale maskani kwake pale, afu na yeye naye namba yake naye halali.
Nimekwambia kadondosha simu amesema.
Basi haina shida. Mimi ngoja basi nimfuate. Mimi ngoja ni akula si nitakula nikirudi.
Mume wangu ndo usubiri hata kula jamani.
Ngoja mimi nimfuate kwanza.
Sasa kwa hata mwenyewe sitaongea naye hata baadaye.
Mimi nitarudi hapo kule, wewe nifunikie. Alafu usisahau kunitumia na zile pilipili. Angalia zilizoiva.
Haya. Haya basi.
Oya oya oya, oya mwana Mungu. Njoo nilikuwa nakutafuta wewe wangu.
Yangu mguu wenyewe kwako. Yaani wewe viamini una mguu.
Eh.
Wanakuja kwako huko.
Vipi kaka?
Sasa vipi?
Fresh, nipe habari.
Fresh nabii.
Ah, kama kawaida.
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta baba zangu. Si ule mchongo wa ile eneo, mchongo ule wa ile kampuni wa Minara tayari umeshotiki.
Sasa
Yeah.
wao jamaa ofa yao ngapi?
100.
100.
Milioni 100.
Da.
Ila katika milioni 100 hiyo wewe inabidi unipe 20.
Sasa 100 tena nyinyi mchukue 20 tena. Sasa kwa nini msile mbili? Nyinyi kuleni mbili.
Sasa wewe ni kama mbili si unatuumiza? Watu tupo 20. Eh? Na huu mchongo sio kusema kwangu mimi peke yangu. Mimi nimeunganishwa na watu sababu sina midalali.
Basi chukueni 5. Tumalize mzizi wa vino, chukueni 5.
Sasa tano brother, tutagawana vipi? Na nimekwambia wewe mchongo watu tupo wengi.
Oh.
Wewe angalia mchongo umetoka wapi? Mchongo umetoka mbali.
Sasa mimi kweli kwa milioni hiyo 80 naweza nikapata nyumba kweli kwenye milioni 50 au 60.
Eh. Milioni 80 wewe unapata nyumba tena hiyo hiyo milioni 60 nyumba ipo safi. Kuna jamaa mmoja anauza nyumba yake yupo South. Hiyo nyumba ina kila kitu, furniture zote za ndani. Unaona? Sasa hiyo nyumba ipo tayari na ipo free. Wewe kuna jamaa mwingine kuna nyumba aliniambia niuze, lakini ile nyumba haijaisha. Lakini ya huyu mshikaji ipo, yani kila furniture zote za ndani.
Da.
Na nyumba babu tena ya kisasa. Nyumba yenyewe ipo wapi pale wewe? Nyumba banda la kufugia kuku lile.
Ndio natazama.
Sababu lile naona kama ni banda la kufugia kuku. Eh? Usichanganyikiwe na wale waliokuzunguka wenye Majumba ya kifahari, wewe piga hela, afu hii tunaenda kutafuta nyumba nyingine.
Sasa wewe walete.
Unaona? Niwalete.
Wewe walete.
Basi haina shida.
Wewe walete. Wewe kuna wanakuja lini?
Yaani sasa hivi hata nikisema bana, sababu namba sinazo, nikisema nichukue nivute waya. Waya mbona hapa na hela ipo mfukoni, mfuko wa shati.
Sasa basi wewe walete leo. Mimi nakusubiria.
Basi haina shida. Haina neno kaka.
Nitakapokuwa utanijulisha.
Basi
Nyumbani wewe nipigie, wewe utanibipu. Sababu sema wewe ndio hivyo. Wewe angalia atakapokuwa. Kama ukiweka hata huko kaja basi.
Basi haina shida. Basi mimi naweza nikaja.
Haya poa.
Poa poa, haina shida kaka.
Poa.
Usifanye masiala bwana.
Nianza hivi.
Wewe una furaha?
Ukishaonaga vihela tu tena basi. Sasa basi nikuchekeshe mke wangu. Ile juzi wakati unanikabidhi sasa ile pesa. Ah. Una mimi natia saini natetemeka.
Hujakosea kweli?
Nikosee?
Naona unaangalia 50 50.
We. Natia saini hivi natetemeka, lakini sijakosea kuandika jina. Angawa jina limepinda pinda lakini sijakosea. Mpaka nilivuruga jicho linanitoka hivi mpaka navurugwa. Yaani ile 10,000 10,000 zile zinavochambuka chambuka. Watu wameanza kucheka pale nimeingiza hela afu mdau nimeangalia salio. Nihakikishe mzigo upo.
Naona uko benki watu walicheka. Ah, lakini mwenzangu nani sasa hivi uchanganyikiwe. Maana sio kwa hizo milioni 100.
Ah we. Hela nyingi sana.
Ah, lakini naye mume wangu dalali naye kachukua hela nyingi, milioni 20.
Sio hela nyingi aliochukua dalali, hata kama hivyo lakini sio hela nyingi.
20.
Sio hela nyingi sana kwa sababu wako wengi wale. Basi mimi nilijua hivyo hivyo kwamba yule yuko peke yake. Kumbe ishi imeanza huko. Kuna madalali wako huko juu huko.
Ah, kwa hiyo inaenda ina.
Ushanielewa? Inaenda nenda. Yeye dalali wa 12.
Kama ndio hivyo hamna hela.
Sasa kapata bei gani katika milioni 20? Ndio kaja kuchukua ile hela. Unafikiri yuko peke yake yule?
Kama ndio hivyo kweli hapa.
Sasa fanya kitu kimoja. Mimi niache niende kule katika ile nyumba kule. Kanga jinsi gani ya kuilipia.
Lakini mume wangu ndo ukalipia nyumba hata mimi sijaiona jamani. Unajua mwanamke ndo mwenye nyumba.
Mimi jicho langu ndo linaona zaidi. Yaani mimi nikishaona tu nyumba kwamba hii hapa naona kabisa kwamba wewe mke wangu inakufaa. Yaani sisi wote kwa ujumla natufaa.
Haya bwana, wewe tena kujifanyaga kujivesha vyeo.
Na basi akajiandae ndio yote. Maana ndio unavyotaka hivi.
Ah, na mimi nataka nikaione bwana.
Haya akajiandae huko.
Hapo ndo tuilipie. Lakini mume wangu kabla sijaondoka. Yaani nataka hii miogo yangu ile kwa tayari hata nichimbe chimbe.
Wewe bwana wewe hamna kwenda na miogo. Wewe sina hela nakula miogo. Sasa hivi nina hela tena miogo visambu. Tutawapaga majirani bwana wewe.
Kwa hiyo tunaacha asili kwa sababu ya hivyo vya.
Bwana wewe tutawapa majirani hao bwana watakula. Jiandae andae tena mara moja.
Haya bwana, ona sasa hizi mwendo wa mkate na blueberry.
Kumbe nini? Kalile nini?
Haya bwana, ngoja basi mimi nikajiandae.
Jiandae mara moja tena huko. Sasa unakaa huko.
Haya.
Mwenzio sasa hivi umependeza.
Mimi nimependeza na nini na wewe?
Umependeza nakwambia.
Yaani ukisikia mtu.
Maisha murwa mwanamke we.
Haya bwana.
Shoga yangu nina shida. Naomba unisaidie 500,000 tu, nina shida nayo. Yaani nilienda kuomba mkopo, nimeambiwa mwezi huu mmoja ndo nitapata. Sasa sijui utanisaidiaje ndugu yangu.
Hivi Maji, umekuja kuniambia kweli, umekuja kunikejeli mimi?
Sio kama nakukejeli na kuomba na shida. Yaani hii shida hata ivumiliki mpaka mwezi mzima jamani. Naomba unisaidie tu.
Sasa mimi ningekuwa na uwezo wa kushika hizo 500,000 eti. Ningekuwa nalima lima miogo mimi na mimi tunajiita niko Dar es Salaam.
Hiyo ni kuzuga tu mwenzangu. Nimesikia mmepiga bonge la dili milioni 80. Leo hii unashindwa kunipa shoga yako mie 500,000 tu. Tena sio uniwezime nikurudishie, unanipa tu kama rafiki. Nimeambiwa mmeuza bonge la shamba huko, mmepata mamilioni mnatembea nayo. Sasa ni 500,000 tu nashindwa kunipa.
Wewe habari hizo umezipata wapi?
Mjini hapa watakunyima chakula lakini sio maneno.
Basi nikwambie Maji shoga yangu. Kweli kweli eneo tumeuza na iko kijibanda chote tumekiuza. Tumepata hizo milioni 80, lakini ninavyokuambia hapa mimi hata ukiniuliza zinafananaje hizo milioni 80 sijui. Mambo yote yamemaliziana huko benki na mume wangu Muta. Mimi hata 10,000 tu sijashikishwa mkononi.
Hayo ni kuninyima, sio kama eti hujajua usijue kwa sababu gani. Wakati wewe na mumeo ndo mmeuza shamba, utachaje kujua?
Kweli tumeuza ndio. Nakwambia mambo yote yamemaliziwa benki. Sisi hapa nyumbani hatuna hela na mambo ya benki yote sijui kadi nini Mume wangu.
Ndugu, nilikuwa najua nayo hata keshi hapo nisaidie. Sasa huyo bwana huyo sasa tunamwingiaje ili azime tu hata hiyo kidogo jamani, usinifanyie hivyo.
Ndo hapo sasa
Au ndo maisha mnaenda kula raha huko mwanamke, manyumba ya kifahari Jamila nani maji tena. Mtamjua saa ngapi kwanza? Ndo nishasaulika hivyo ndugu yangu.
Haya. Hamna bwana, mimi sipo hivyo. Kwa hizo milioni 80 jamani ndio majumba ya kifahari na nini.
Wewe unaona hela ndogo ile? Kuna watu wamejenga nyumba kwa 70,000 tu na wanakaa. Sasa sehemu milioni 80 yote hiyo.
Haya bwana.
Hamna bwana, wenzetu tu nyumbani. Si ndio?
Ah, ngoja tu nikutoe.
Unavyojifanya una shida, kumbe mwenzie mmekalia hela, mmezikalia kimya. Haya mama.
Sasa bwana, mimi napenda kwanza nishukuru, mimi napenda nikushukuru sana.
Sasa
Ah, nyumba nzuri rafiki yangu, nyumba nzuri sana tena sana. Yaani binafsi kwamba sijategemea kama unaweza ukanipa nyumba nzuri kama hii.
basi nyumba mwenyewe ilikuwa hakai kabisa.
Kweli nimeona.
Kwa sababu mwenyewe si unajua mtu wa South yule, unaona alifanya mambo yake akawekeza, kama hivyo anatoka na anapiga hela anaondoka zake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hata siku nitaka kuhamia hapa nilifanya usafi, nileta vijana mfanya usafi hapa.
Hapa.
Ah, fanya sana usafi. Sema nashukuru sasa hivi kidogo mambo kufua. Alafu nilikuwa nakutafuta tafuta siku mbili tatu hizi. Nilikuwa na kamzigo kidogo, nilikuwa nataka nikupatie japo kazawadi.
Basi haina shida kaka.
Simu yako sina huduma ya pesa.
Ile huduma pesa ipo.
Basi nitakurushia hata 50,000 ndugu yangu.
Ah, nitashukuru bwana. Si unajua kazi zenyewe nini tena ile?
Kama
Umenifinya finya sana.
usijali ndugu yangu. Usijali.
Basi fresh, mimi ngoja niondoke maana nilikuwa napita hapa. Nikaona bana ngoja nimsalimie ndugu yangu na hapa mimi naenda hivi kuna chumba kuna mtu naenda kumuonyesha.
Basi basi nashukuru ndugu yangu.
Ah, haina shida kaka.
Haya, pamoja bwana.
Haina tabu kaka.
Poa poa.
Haya.
Haya. Muzna. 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 Hey. Wewe tena ukiamua kujifungia huko ndo fungu. Vipi? Na kiu cha maji?
Maji.
Au kuna hata vijuisi? Haki ya Mungu.
Basi leta matunda.
Sasa wewe unafanya fanya basi mpango hata matunda matunda. So unajua tena nataka alafu mara nyingi zaidi umesikia? Maparachichi. Unatakatisha takatisha kidogo ngozi.
Haya, wewe tu matunda. Msagaji nipo hapa. Kwa mkono wako bwana.
Ugomvi. Nipe nini?
Ah ah.
Ah!
Ah, basi shika mwenyewe basi shika.
Bwani je bwana utanimwagia bure maji yangu. Ah.
Ya dai juu mahaba.
Kwa mbaya maji baridi hayo.
Nayo maji nakwambia yatatuuma meno. Maana mimi ndo nikiamka asubuhi tu na maji ya baridi.
Mbona unatafuta ugonjwa wa matumbo wewe?
Ah, tafanyaje tena?
Haya tu.
Vipi lakini?
Niambie.
Poa.
Habari gani?
Ah, mimi nipo tu hapa.
Kazi mapya.
Makazi mapya nimeyapenda kusema ukweli. Pazuri, kuna nafasi. Yaani hata siamini mume wangu kama hapa kwetu. Kutoka maisha ya kwenye kibanda kule mpaka hapa.
Unadharau wewe? Unaweza kudharau tena kibanda, umesahau tena.
Ah, sasa unajua hata maskini akipata.
Toka hapa.
Haya bwana.
Hata mimi nashukuru pia mke wangu kama umelizika napo. Nyumba ni nzuri.
Kweli pazuri, mimi nipaona.
Nzuri sana. Kweli mwenyewe nimefurahia.
Kwa hiyo basi ngoja nikawashe gesi fast hapo nipike ugali.
Poa. Unapika ugali. Poa. Wewe nenda, mimi nipumzike maana nina usingizi. Shika glasi lako. Sasa ulivyokuwa unipende nayo maji na mwaga yangu. Nenda huko.
Wow.
Shemeji. Vipi?
Safi, uko poa.
Mshukuru Mungu niko poa.
Karibu.
Asante, naona vinywaji.
Si unanijua tena mama wa vinywaji.
Ndio.
Mtu wa kujiachia. Niambie, karibu.
Asante. Mimi kwa kweli nimesimama hivi vitu.
Nini?
Asante, nashukuru. Mimi naomba tu uniambie kitu gani ambacho ulichoniitia.
Mwita. Nimekumisi mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Mbona unacheka? Kwa mimi nachekesha?
Nimefurahi kusikia neno mpenzi wangu. Maana wewe uliniacha mwenyewe.
Mimi nakupenda sana Mwita. Nakupenda sana sana. Nilikuwa naye, sasa hivi tumeachana. Alikuwa ananisumbua sana. Ndio maana nikaamua kuachana naye.
Muza. Maji.
Wewe umemkumbuka mkeo.
Mke wangu ni kweli. Unajua jinsi gani nilikuwa nakupenda. Nadhani nalitambua. Alafu nikajikuta kwamba nakufanyia mambo mengi tu kwa muda mfupi. Lakini sio siri yani. Mimi binafsi ulinitenda mno. Na wewe ulivyoanza na ule mshikaji ulivyonikataa mimi nilijua kitu gani ambacho kitaendelea, ndio maana nikakaa tu nikawa nakuangalia. Na nilijua lazima utarudi.
Naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Ila nimekumiss sana. Nakupenda. Hiyo kidogo. Mwita, mimi nakupenda.
Sawa.
Siongelei masiara kutoka rohoni.
Kweli. Oh.
Kama unanipenda kweli, na share na mimi.
Mbona sikuelewi? Eh? Kwa kichwa kinauma mume wangu mpaka unashindwa kuongea. Niangalie.
Kwa hapa
Mtu umekunywa. Umesema kichwa kinakuuma kumbe umekunywa pombe. Yaani 200 tu hizi kuzipata 200 200 hizi mume wangu ndo yaani unasahau kabisa ulipotoka. Unarudia pombe mume wangu siku hizi unanijibu shortcut. Umebadilika kwa kweli mume wangu. Sio vizuri. Eh? Tumepata pesa, tumepata 200 hizi, tumebadili maisha sawa. Tukae basi tumtukuze Mwenyezi Mungu. Ndio mwenzangu unarudia pombe, unafanya laana.
mimi sijanywa pombe.
Ah, muda umekunywa. Usiniambie hivyo kabisa umekunywa. Mume wangu mimi nakujua. Ndio maana kumbe unanikwepa kwepa, unakijua mwenyewe ulichokifanya.
Kulikuwa na sehemu nimepitia, kulikuwa na happy birthday. Kwa mimi nikawa nimechukua ile pombe nikamwagia mtu.
Ah ah. Pombe ya kumwagikia na ya kunywa na utofauti. Unanuka kabisa pombe mume wangu anasema imekumwagikia. Mbona nguo hazinuki pombe?
Nyingine si katika kumwaga ndio imeingia mpaka mdomoni, mimi sinywi pombe bwana. Na hata kama nikinywa pombe sina kunywa tu starehe tu kwamba leo tu nimekunywa.
Yaani sitaki kuamini kama akili yako ndio inakutuma hiyo. Mimi najua tu kutakuwa kuna mtu anakushawishi mume wangu. Pombe sio nzuri, achana na pombe. Hebu tuangalie maisha yetu tunayafanyaje. Pombe inakusaidia nini wewe?
Mke wangu sikiza nikwambie, mimi nakupenda. Wewe usiangalie mimi kwa nini nakunywa pombe. Mimi nakunywa pombe nimeonja tu.
Ndio unaanza hivyo.
Basi leo itakuwa mwanzo na mwisho, sitarudia tena.
Kweli. Sasa. Nenda kajimwagie maji, bamia harufu inanikera.
Wewe mke.
Muzna. Natoka.
Nikajua nitakuwahi huko ndani. Najua baba amenipigia simu asubuhi. Neema anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie 200,000 tu ili niwapelekee kule nao ziwasaidie.
Muzna. Sasa mimi napata wapi pesa? Mimi napata wapi pesa? Mimi nina pesa mimi? Muzna, mke wangu, kuna vitu vingine unajua wewe mwenyewe ndio ulikaa na tulikaa chini na mwenyewe ukaniambia, mume wangu tutumie hela vizuri, tumie hela vizuri, kuwa na matumizi mazuri. Sasa na wewe ndio kuingiza matumizi mabovu.
Lakini mume wangu sio kama mimi naomba hela nipeleke nyumbani kwetu kwa raha. Nyumbani wana matatizo, napeleka hizo pesa ili zikawasaidia katika matatizo.
Unajua wewe mke wangu unashinda kuelewa familia zetu za Kiswahili. Yaani familia zetu sisi za Kiswahili wakishakuona wewe una pesa kidogo tu, utasikia leo mara fulani anaumwa, fulani yuko na hivi. Ukishafilisika wao ndio wa kwanza kukucheka mke wangu. Kuwa na akili wewe. Na shida mimi naumwa, na shida mimi hivi na hivi. Kumbe hakuna chochote. Washakuona kwa sababu una pesa. Sasa ukiendelea kufuatilia hao, tutafilisika mke wangu.
Kwa hiyo na ile frame nayo niloizuia pale utanilipia kweli kwa ustahili.
Swala la frame tutaongea, tutamalizana. Kwani frame una wasiwasi gani? Achana na mambo ya Kiswahili bwana. Eh? Ah. Sasa kwa hiyo wewe unarudi saa ngapi huko? Haina shida basi. Eh. Maji. Maji.
Eh.
Ah, muda wote huo.
Bwana nilikuwa navaa na wewe kiatu. Jamani.
Na kimani mna mambo mengi huko.
Wewe mwanamke kujipodoa mwenzangu, naomba uniache.
Sio kujipodoa huko sasa.
Niambie.
Poa vipi?
Wapi tena? Au loji?
Naona hapa leo ratiba kidogo zimebadilika. Hapa twende home.
Una wazimu nini? Mimi niende na wewe nyumbani. Alafu Muzna akija kusikia.
Sasa mpaka nakwambia twende home na maana nina uhakika 100%.
We, hata kama mwenzangu. Siwezi, ni hatari.
Sikilize basi. Muzna mdogo wake anaumwa sana, yupo nyumbani kwa babake. Ushanielewa? Kwa hiyo haina haja leo kuna kupoteza poteza pesa nini. Twende home tukaenjoy.
Hatari lakini.
Hatari vipi bwana wewe, twende huku. Hatari hatari.
Lakini kwa sasa hivi maendeleo unaendeleaje?
Maendeleo yangu dada, kweli sipo vibaya sana, lakini tatizo tumbo dada. Tumbo linaniuma vibaya, kiuno kinaniuma, hata kuinuka hapa penye siwezi dadangu. Tumbo linaniuma vibaya sana.
Pole. Haya matatizo ya tumbo nayo kwa wanawake, yani sasa hivi imekuwa too much kwa kweli. Na baba naye
Baba alienda kuonana na dokta wake, sababu hapa nyumbani hali ya kifedha kiukweli imekuwa ni ngumu sana. Kwa kaenda kuonana na dokta wake, atakachoambiwa kwenda atakuja kuniambia tujue tunafanyaje kuhusu hospitali.
basi sawa. Maana mimi nimekuja tu mara moja kuona, mimi nataka nikimbie nirudi nyumbani. Ila baba akirudi naomba umwambie kwamba ajitahidi kunipigia simu, kunipa mrejesho huko alikotoka. Na mimi ninavyotoka hapa nitaenda kuongea na mwenzangu, basi tutajua tusaidiane vipi, chochote kitachopatikana tutatuma.
Sawa dada, usijali kabisa kuhusu mimi, na mimi nitakuwa sawa tu dadangu, lakini pia baba akija nitamwambia kauli kuja.
Haya,
Ah, sawa dada, mimi nipo kama mnapoona, jumba lote nipo peke yangu.
usijali bwana.
Haya dada,
Akija baba usisahau kumwambia hivi.
nitamwambia dada, usijali.
Mbona mwenyewe? Mtoto poa huyu.
Mwingine unaweza kanifunza wewe.
Wewe kwanza mimi najuta. Bwana mwanamke. Tatizo wewe mwenyewe ueleweki.
Yaani amekuwa kama keki. Si unajua keki ya mjini hata eleweki mbele wapi nyuma wapi. Niambie. Uko poa? Enjoy sana kuwa na wewe. Muzna wewe.
Mke wangu.
Ah, Muzna huyo. Niambie shoga yangu. Yaani nimekaa hapa muda mrefu nilikuwa nakusubiria tu wewe hapa.
Eti.
Nilikuwa nakusubiria tu wewe yani.
Amekuja muda huyu mke wangu.
Kwa hiyo mimi nimekuja na nimekufukuza.
Hapana.
Amepigiwa simu muda, hata mimi niko naye hapa, alikuwa amepigiwa simu.
Yaani hapa nilikuwa nawahi, sasa nilikuwa nataka niondoke nikaona na wewe sasa umekuja. Sio mbali kuna nini, lakini nimekusubiria sana.
Haya, na mimi mwenyewe nimerudi hapa najiona nimesweti. Acha nijimwagie maji. Karibu lakini.
Haya, asante. Haya, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Kwaheri.
Haya.
Shemeji, kwaheri.
Haina shida shemeji.
Haya, bye.
Ah, kia Mungu. Ah, shemeji ni mcheshi. Yaani kaja muda hapa nimekaa naye hapa, yaani kia Mungu, yaani nimefurahi kweli yani. Yaani bwana. Umeona sasa? Dalali naye kanipigia simu eti niko hapa hapa. Kanipigia simu hata sijasikia. Yaani mke wangu na vitu gani tena hivi? Ah, haki ya Mungu. Ah, haki ya Mungu. Ah, shemeji bwana. Ah! Halo. Sasa basi kama vipi tukutane hapo Kibanda Umiza. Kibanda Umiza tukutane.
Niambie.
Fresh.
Hivi yule mwanamke hatashtuka kweli?
Ashtukie nini sasa?
Tulivyoondoka ondoka.
Atajua mwenyewe shauri lake. Yaani mimi nikae nipoteze muda wangu kwa mwanamke kama yule?
Na ulitoka wapi na ule mwanamke na wewe? Mwanamke ataenda na wewe.
Yaani mimi mwenyewe najuta. Najuta, najuta, najuta.
Najuta nini?
Yaani laiti kama ningekujua wewe toka zamani.
Ulikuwa unanijua lakini tamaa zako. Si uliniacha wewe. Kapotezea.
Wewe ndio ulinipotezea mimi. Mimi nashangaa wewe umenipotezea.
Sijakupotezea bwana, ni mihangaiko. Si unajua tena maisha.
Kweli.
Jamani.
Ya Mungu.
Maisha haya.
Halo. Halo mke wangu. Mimi nimetoka hapo nyumbani. Nimekuja huku, nipo zangu huku kwa mshikaji wangu. Nipo na dalali, nipo na dalali. Chumba. Mimi nimetoka nimekuja huku kwa dalali. Sasa kuna mteja tumetoka hapa tumeenda kumuonyesha chumba.
Hmm?
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, salama.
Ah, safi. Ah. Muzna yupo?
Hayupo.
Okay, safi safi safi. Sasa leo ndo nimegundua mambo yenu. Kwamba wewe na mwanao wote kitu kimoja, yani leo picha lote ndo nimeliona.
Subiri. Hilo ni kosa la kuzaa. Ndio maana nayapata.
Kwa sababu mke wangu mimi ametoka nyumbani, nyumbani hayupo na kwako pia hayupo, atakuwa ameenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe na mwanao mnavifanya. Na hilo ndio kitu ambacho nimegundua, na ndio maana siku hizi hata kidogo nilivyopata visenti senti hivi naona kidogo vishida shida kwa tunaviishi. Mara shida hii, shida hii, shida hii. Familia za kimaskini hizi ni shida kabisa hizi.
Kosa langu kuzaa? Yaani mkeo wewe uniulize mimi?
Na kutukana upumbavu wako mzee.
Sasa nasema eneo hili toka.
Mimi nitoke eneo lako. Umeona? Familia za Kiswahili unaona?
Nasema hivi, nenda zako. Hilo ni kosa la kuzaa mimi.
Mimi niende. Mimi niende.
Nenda zako. Utafute mkeo.
Sasa mimi kama nitakanyaga tena hapa kwako, kama nitarudi tena hapa kwako, sio mimi Muta.
Hapa mkeo hayupo.
Ndio tabu ya wazazi Kiswahili.
Nenda zako. Nenda. Nenda.
Wewe unajionea wewe kwa macho yako unajionea. Sitaki kuongea mimi.
Umu ule upiti. Hapa uingii.
Mimi natoka na kuja kwenu. Kwanza yaani wewe uko wapi? Mbona ukuwepo nyumbani wewe uko wapi? Watu wengi wananiambia, ni watu mimi mnao wananiambia huyu mkeo malaya, mkeo kicheche, mkeo sijui watu wanapiga mitungo. Ah, kumbe watu kumbe wanakuchezesha kweli, watu wanakupelekea moto. Unakaa watu wanakupelekea moto. Ndio maana hata leo hujakuwepo nyumbani na nakutafuta, kumbe umepelekewa moto. Nafika kwa baba yako kwenu kule, baba yako kunitukana kweli mimi. Baba yako kunitukana mimi baba yako. Baba mimi na hela nilikopo nazo mimi Muta. Ah, mimi ninapokuheshimu wewe, mimi wanawake mimi wananihusudu mimi, wananikubali. Kila ninapopita mimi Muta wananiona kama Yusuf. Yusuf, wananiita Yusuf, handsome boy. Handsome. Sura ya pesa. Nakushangaa wewe unaniletea mimi hujatulia, unaletea umalaya. Mimi nakuletea umalaya. Sasa mimi nakwambiaje, laiti kama baba yako yule mimi nakuwa na mzigo, mimi ningeoa wote.
Muta. Naona sasa unafika mbali. Na siwezi kuongea na wewe saa hizi. Nakusubiri kesho ukiwa na akili zako timamu.
Mimi ongea wewe mke wa nani alikuwa alifikia mlango. Wewe mimi nyumba yangu alafu naongea alafu wewe tunajifuria nani? Yule dabu anajua Kiswahili. Nkae wapi? Nkae wapi? Mimi nalala chooni sasa, hakuna kuja chooni sasa. Mimi nafunga mlango wa choo, ukijisikia kunya hakuna kuja chooni. Ba.
Muta. Muta. We Muta. We.
Vipi? Mbona mabegi?
Mimi nakutoka.
Unaenda kwenu, unaenda kutembea, unaenda kufanya nini?
Mimi naenda kwetu Muta, nimechoka na matatizo yako.
Kwa mimi na matatizo. Matatizo gani nilokufanyia mimi?
Muta, naomba tuelewane. Mimi ninaongea hapa nina akili zangu timamu. Mimi sio mlevi kama wewe. Yaani Muta wewe sasa hivi umebadilika. Muta wewe sasa hivi ni mlevi. Muta sasa hivi muuni. Muta sasa hivi unavaa manguo hayaeleweki. Yaani Muta sio Muta yule mume wangu niliyemzoea. Kwa mimi nimechoka baba. Naomba niende nyumbani kwetu.
Umeona leo bora unitukane yani. Mimi mlevi. Mimi sio yule au sio? Uongee pointi ya maana. Kwa hiyo hicho ndio kusababisha wewe uondoke.
Yaani hapo mwanzo hapo nilikuwa nasikia tu Muta anatembea sijui na maji sijui nini. Yaani nilikuwa sikuamini kabisa. Kwa sababu nilikuwa nakuamini sana mume wangu. Lakini kwa sasa nimejionea kwa macho yangu. Yaani sasa kama naweza nikatae hata macho yangu. Muta wewe unakaa hapa unajifanya unaongea na simu eti unaongea na dalali. Wewe ulikuwa unaongea na dalali wewe? Ulikuwa unaongea na dalali? Sasa kwa taarifa yako mimi nilitoka hapa nikaenda hadi kwa dalali. Na dalali anakupigia simu muda huo mimi ndio nipo nimwambia naomba mpigie simu mume wangu na shida naye. Na nikakufuatilia na pikipiki mpaka loji. Unaingia loji na maji. Hayo yote tisa. Unamuingiza maji mpaka humu ndani ya nyumba yangu mimi. Mnafanya mambo yenu ya kijingajinga. Eti mimi nakuja mnanifanya mimi ni mtoto. Yaani yote nilikuwa najua lakini nilikuwa nakuvumilia kwa sababu nakupenda mume wangu. Lakini sasa naona yamezidi. Yamezidi mume wangu basi. Yametosha. Naomba tu nipe kaka zangu niende nyumbani.
Sasa haya umejua sasa, haya umejua haya. Umepata faida gani? Umeshajua. Haya natembea na maji haya, umepata faida gani sasa? Unajua hata mimi pia mwanamke nimekuvumilia sana. Tena mimi nimekuvumilia wewe kwa mengi mno. Wewe mwanamke gani? Wewe mwanamke kwenye wanawake wakiambiwa watoke, wewe unatoka. Mwanamke unaenda mbele kama unarudi nyuma, miguu iko hivi. Mwanamke hujui kupika, mwanamke mbaya, mbovu, mchafu.
Inatosha Muta, inatosha. Mimi naomba tu karatasi yangu niende nyumbani.
Nenda.
Sina shida ya kubaki hapa. Mimi naomba tu karatasi yangu niende nyumbani.
Nenda, nenda, nenda.
Naomba karatasi yangu.
Nitakuletea wewe, nenda. Ndio mlivyo wanawake Kiswahili. Mkiona vimalimali kidogo mnaanza kudai talaka. Mimi sina mali.
Muta, naomba uniletee karatasi yangu. Na usiponiletea, yaani ndio utanijua kama mimi ni Muzna au sio Muzna yule uliyemzoea.
Kuletea. Unitishi wala unibabaishi wewe, takataka tu mmoja wewe. Mimi ndio Muta. Najua roho inakuuma kwa sababu ya kule kile cheupe kile. Umemwona mtu kweli kule. Wewe mimi nakuvumilia kwa mangapi wewe mwanamke mbaya mbovu wewe una lolote. Mambo yenyewe huyajui, kero tu ndani. Waka waka waka.
Ungeacha tu bwana mume wangu, mimi nitachambua.
Ah, wewe mimi nilivyokuwa nasikia njaa hivi. Niache nifanye bwana, nile haraka haraka mimi. Jicho linanitoka hivi mpaka na vurugu hapa. Yaani ile 10,000 10,000 zile zinavochambuka chambuka. Watu wameanza kucheka pale, nimeingiza hela afu mdori umeangalia salio. Nihakikishe mzigo upo.
Sio kama nakukejeli na kuomba na shida. Yaani hii shida hata ivumiliki mpaka mwezi mzima jamani. Somba unisaidie tu.
Sasa mimi ningekuwa na uwezo wa kushika hizo 500,000 eti. Ningekuwa nalima lima miogo mimi na mimi tunajiita niko Dar es Salaam.
Simjua huyu. Oya, hebu simamisha mamoja mwanangu, samahani lakini simamisha.
Eti kuna matatizo gani dadangu? Alafu wewe si yule ambaye nishai kukusaidia? Mbona umekaa eneo kama hili? Mbona eneo sio zuri, sio salama sana? Twende basi nikusaidie kwenye bajaji hapo, jaribu nikusogeza hata mbele kidogo hapo. Twende basi. Twende basi, twende. Basi twende basi mwenyewe, twende tu. Usijali, twende nakusaidia tu, twende. Twende.
Dada.
Samani.
Asante.
Ni kawaida tu kusaidiana kibinadamu, kwa hiyo nijaribu tu kukusaidia kwa sababu sio sehemu salama sana ile, unajua kuishi kukaa pale hivi vile watu wanapita wanakuona, ni public unajua pale. Na kiukweli historia yako ulivyonisimulia, japokuwa umenisimulia kwa ufupi tu, isipokuwa imenigusa sana. Najaribu kukwambia ni kwamba unahitajika uwe na subira sana, kwa sababu maisha yana wakati unajua. Kwa hiyo mimi nadhani mumeo ni wakati tu umemkuta, na ndio maana amefikia hatua ameteleza, lakini huwezi jua anafikiria nini. Kwa hiyo unatakiwa uwe na subira, uwe na uvumilivu. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakustiri tu kwa hili, sawa?
Nashukuru.
Na ile eneo hapa ni kwenu hapa?
Hapa ndo nyumbani kwetu kwa wazazi wangu. Okay. Karibu.
Asante, acha nikuache basi kwa sababu mimi nipo na jamaa huyu, kwa hiyo nisije nikamchelewesha.
Asante kwa ukarimu wako.
Asante, kweli.
Karibu.
Hey. Karibu shogangu, mbona umesimama mbali hivyo?
Wewe sogea tu hapa nikwambie shida zangu niondoke.
Jamani Muzna, kwani wewe ni mgeni hapa jamani? Si ukaribia ndani na maana tutaongelea nje kama mgeni vile kufika kwangu.
Nimekwambia hivi, wewe sogea hapa nikueleze shida zangu zilizonileta hapa niondoke. Sina muda wa kuingia ndani kwako.
Oh. Wewe si ndo una shida? Basi wewe ndo unaweza ukanifuata.
Ndo nimekuja. Kwani wewe ndo umenifuata nyumbani kwangu? Hivi wewe maji wewe. Wewe rafiki yangu wa damu, tena tangia lako langu, langu lako. Wewe kuja kunichukulia mume wangu mimi wewe.
Mimi?
Wewe utembei na mume wangu wewe, Muta, eh? Nimewafuma sio mara moja sio mara mbili. Sijaambiwa na mtu wala sijapigiwa simu. Siku mnaingia roji nimewaona. Siku ulivyokuwa una haya ukaja mpaka nyumbani kwangu. Kisa tu kusikia kwamba sipo.
Mimi sijawahi kutembea na mume wako wala sijawahi kutoka naye. Yaani hata siku moja. Wewe si yule si mume wako jamani, na ni rafiki yangu wewe au?
Nimekuona kwa macho yangu siku uliyokuja nyumbani kwangu, nimekuona wewe na Muta. Mambo yote mliofanya mimi nilikuwa nawaoneni. Nilikaa zangu dirishani na kucheki. Wewe kweli? Kwa hiyo ndo nimekuja kukuambia tu. Kwa kuanzia hapa unaponiona, nimetokea kwetu kwa babangu na ndugu zangu. Huyo Muta huyo unayemuona wewe mwema. Maana ali
Mama nikome nakwambia. Sawa eh? Mimi sina shida na bwana wako. Kama unamhitaji naenda kabaki naye. Si umenielewa vizuri eh? Hivi unanionaje kwanza? Na unanichukuliaje mwanamke? Unakuja kuniletea mambo ya kijinga hapa nyumbani kwangu?
hata kama wewe mwanamke kweli ni
Wewe koma wewe. Ndio maana wewe koma wewe. Nakwambia hivi, ushukuru Mungu sasa kama nakuogopa.
Ushukuru Mungu ni kwa vile nina operation.
Hata kama uniogopi toka nje.
Ningekuwa sio operation ninakwambia.
Wewe si uniogopi? Kama uniogopi toka nje.
Hey, kama umekuja kwa shari nyumbani kwangu sasa imeishia hapa, nakwambia.
Sasa si utoke, toka nje.
Na uondoke, sita kelele mimi. Nakwambia sio kama nashindwa kupigana na wewe, nitakupiga.
Ah, nisubiri nitakapokuja.
Na wewe koma wewe. Wewe unafikiri nakuogopa? Sikuogopi nakwambia.
Una lolote ungekuwa unaogopa ungekimbilia ndani. Eh, ndio nenda nimekuachia huyo muda.
Nayo. Wachana nikome kabisa wewe. Unakuja kuleta vurugu nyumbani kwangu. Leo amekuja na moto huyu. Yaani sio angenifanyaje leo. Angenifurumusha sijui.
Ah, bwana mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Sasa.
Umeuza nyumba ya kwanza, nashukuru umenisaidia. Na hii saizi ya pili pia. Kwa kweli nimepata faida.
Basi ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimepata faida. Faida tena kubwa tu nimepata. Sasa naomba sasa hivi kidogo nimpe fursa kwanza naye mke wangu.
Kwa nini usingenipa mimi tu kaka wa mchongo?
Tuwape kipaumbele nao. Unajua mimi, unajua jinsi gani ninavyompenda mke wangu.
Mke wako huyu
Huyu shemeji yako, si unamjua eh?
ndiye si wewe mweusi bana? Kwa nini simjue?
Chana na yule. Yule cheusi cheusi kile, miguu yake kwa hivi yule. Yule mwanamke mchawi yule.
Blasa bwana. Yaani umesota naye kabisa.
Mwanamke mchawi alikuwa ananiroga yule.
Yule shemeji yangu.
Astaghfirullah. Yule alikuwa mchawi kupindukia. Naomba sasa hivi sasa ule mzigo wote nimemwachia yeye, ndo atajua. Anapotaka yeye twende, mimi marhaba, twende huku mume wangu, mimi marhaba, twende huku mume, mimi marhaba. Sina maneno.
Kweli kaka, sasa hivi umekamatika. Kwa hiyo mtoto mweupe hata kama sijamuona shemeji yangu, lakini umekamatika sana. Huna neno.
Sasa hawa jamaa zako waliochukua pale, mimi naona kwamba wale hata kama kesho akitaka kuja kuhamia waache waje, kwa sababu mimi pale sina mpango kuendelea kukaa, kwa sababu yule mwanamke wangu wa kwanza yule ananigasi sana, anakuja kuja mara kwa mara, anamfanyia fanyia sana mwenzie fujo.
Yeah.
Sasa wale watu wako walionunua ile nyumba, wewe hata kesho akitaka kuja, wewe njoo chukua kesho funguo.
Jina langu mzee, mimi ni Taraji. Lengo la kuja hapa ni samani sana kwa kukusumbua na kukuweka chini sasa hivi, na dhumuni kubwa la kukuweka chini ni kwamba mimi nahitaji kumposa kumuoa binti yako. Kwa hiyo lengo langu ni kuja kupata ridhaa yako, ikiwezekana na yake pia, kwa sababu wewe ndo baba.
Mimi na binti wawili, mkubwa na mdogo. Sasa binti gani?
Nadhani ni yule mweusi mkubwa nadhani.
Muzna, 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 njoo hapa. Kafika huyo mgeni, ananitamkia kwamba anataka kukuoa. Mliwahi kuongea naye?
Tuliwahi kuongea naye baba, lakini hatujafika mwafaka.
Kama ikalikuwa mimi, kwa adhabu aliyepata huyu mtoto, angalimuoa kwa mtoto, sababu huko alikokaliwa amepata tabu kwa nyinyi vijana kama nyinyi. Lakini nakwambia nenda, nitakupigia simu.
Nitashukuru sana mzee, na nategemea kupata majibu yenye busara na hekima pia, kwa sababu kiukweli nampenda. Kwa hiyo naomba mliangalie hilo pia.
Sawa.
Baba. Baba, naomba hela unga.
Mimi hela sina.
Baba bwana, mimi na njaa huko.
Sina hela.
Mimi na njaa sasa.
Pesa mimi sina. Hela sina. Sina pesa.
Chukua hii basi nenda kanunue.
Asante dada.
Yaani hata huruma hamna bwana. Hujatosheka adhabu ile. Nataka tena mwanaume. Talaka tatu miachika. Hapa zitakuwa talaka sita hii.
MCT. Kekio. Shake you to right. Na mapozi ya kadamshe, kadamshe. I see you live. Kill me even far away, far away. Baby, give me love, eh. Show me like a chiquito, chiquito. Sweetie vocal radio, eh. Me go no more stereo, stereo. Even eye to eye, baby, don't feel shy, eh. Invite everybody tonight. We gonna party. Kama soja niko fiti kiafande, niko strong niko sweke rumande. Come to date Monday to Sunday. Baby, I'm take it down, down, down. I need to follow, follow. They call me baby Colo, Colo. On the bed like a golo, golo. I'm take it down. I'm take it down, down, down. Take it down. Take it down. My baby, take it down, down. Take it down. Take it down. Take it down. My baby, take it down, down. Take it down. Doze, nayo ni blaze. Umezidi fundi makeke, tunakosei uko fitness. Nakuna kama bunju kasheshe. Baby, body, nobody. Nobody can stop our life. I fight it anytime, anytime. I fight it, we live our life. Kama soja niko fiti kiafande, niko strong, niko sweke rumande. Come to date Monday to Sunday. Baby, I'm take it down, down, down. I need to follow, follow. They call me baby Colo, Colo. On the bed like a golo, golo. I'm take it down. I'm take it down, down, down. Take it down. Take it down. My baby, take it down, down. Take it down. Take it down. Take it down, down, down. Take it down. Take it down, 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 down. Take it down, down. Take it down. Take it down. Take it down. Take it down. Take it. Yeah, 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 yeah. Baby, take it down, down.
Ah, sister samani, naomba nitie zungu hapa.
Zungu?
Zungu huyo msichana wa chumba cha pili hapo nani Maji.
Ah, Maji.
Yes.
Maji ametoka hapa muda si mrefu.
Ametoka.
Eh, namaanisha amehama.
Amehama?
Eh, mbona unashangaa?
Maji amehama?
Eh, amehama muda si mrefu hapa. Kwani wewe nani yake?
Hapana. Hapana, Maji mimi ni rafiki yangu tu Maji.
Rafiki yako.
Eh.
Mbona unafanana kama umehuzunika hivi?
Amehama kwa sababu ya nini kahama?
Unadhani ni amri yake? Ndugu yangu. Unamjua vizuri Maji wewe?
Hapana, simjui.
Maji ni jambazi. Ninavyokuambia Maji jambazi. Jana kulikuwa na bonge la mtiti humu ndani. Kisa Maji. Maji alikuwa anaishi na wenzake. Walienda huko kumtapeli mtu ni ambaye bwana yake na huyo Maji. Wamegombana sana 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 na wenzake. Nilikuwa nasikia tu kwamba sikusikia vizuri, ila nasikia walipanga kwa ajili ya nini? Wakienda huko wamuue huyo jamaa yake, yeye akumuua. Alafu amefika humo ndani, anataka hela zote achukue wenyewe. Hapo kulikuwa na mtiti. Mama mwenye nyumba kaona bora muhamishe mambo yaishi.
Ah, kia Mungu, Maji, Maji, pesa yangu.
Hela gani tena kakangu?
Hapana, hapana, sio pesa.
Mbona kama umevurugwa hivi?
Hapana. Basi mimi nashukuru kwa ushirikiano dadangu.
Asante pia, pole.
Dada, samani. Kwa hiyo alipoondoka alipitia njia hii au njia hii?
Alipitia huku.
Oya blaza, vipi? Vipi blaza?
Freshi.
Mbona sikupati kwenye simu, nakupigia haupokee simu, nakupigia haupatikani. No. Nimekaa sana hapa, nilikuwa nakusubiri wewe blaza. Si unakumbuka ahadi yetu leo ya kunikabidhi ufunguo kuhusu hapa nyumbani hapa? Wale washikaji tayari wameshanipigia simu kuniambia wanakuja, na yule mshikaji anakuja na mafundi wake kabisa. Unaona? Kumbuka vizuri. Au blaza una matatizo nini?
Muzna. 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 Muzna.
Wewe.
Shikamoo mzee.
Wewe una matatizo gani? Huyo unayemuulizia nimeshamsafirisha. Humuoni tena. Na hapa toka.
Mzee, usinifanye hivyo.
Unabisha?
Oya, pesa kwa wapi? Nigie pesa kwanza. Oya, sinaongea na wewe. Oya, nigie pesa. Oya mzee, pesa iko wapi? Nakuuliza pesa iko wapi mzee mwenzangu? Eh? Oya, nigie langu mwana, nigie pesa yangu mwanangu. Nasikia? Oya, mimi sitaki masiara na kazi bwana. Sawa? Hii ni kazi yangu na inaonikalisha hapa mjini hapa. Sawa? Mimi sinago ndugu, sinago jamaa kwenye kazi yangu hapa. Nasikia? Acha sana kazi ya watu, wewe nigie la.
Ugomvi.
Bwana je bwana utanimwagia bure maji yangu.
Hiyo kidogo. Mwita, mimi nakupenda.
Sawa.
Siongelei masiara kutoka rohoni.
Kweli.
Kama unanipenda kweli, na wewe share na mimi.
Hapa.
Salama. Karibu.
Asante. Vipi dada yako Muzna amerudi?
Ndio, Muzna karudi.
Ah, sasa mwambie kwamba mumeo Muta yupo nje anakusubiri. Mwambie tu Muta mumeo yupo anakusubiri nje hapo.
Muzna yupo hapa, yupo kwake.
We, Muzna amejenga.
Ndio kajenga na mumewe.
Ameolewa. Ah, Muzna.
Ina maana hujui kama Muzna kaolewa?
Ah, Muzna, Muzna, Muzna. Haki ya Mungu. Ah, Muzna.
Mbona sikuelewi?
Muzna ameolewa.
Ndio kaolewa.
Ah, sasa haki ya Mungu. Ah, sasa shemeji, sasa ungefanya mpango basi ungenielekeza basi anapoishi. Niambie tu shemeji.
Kiukweli swala hilo kwangu ni gumu. Yote tayari nishaambiwa nisije nikamwelekeza mtu yote anapoishi.
Sasa wewe ni wewe, yani wewe kunisaidia mimi. Yani wewe ndio kunisaidia mimi, yani wewe kunielekeza mimi. Yule mimi alikuwa mke wangu na mwenyewe unajua, unajua eh? Najua eh. Sasa wewe ungefanya yani mimi kama kunielekeza, umeona? Yani ungefanya kama kunielekeza, yani kama unanisaidia.
Sawa, kwa sababu ni wewe nitakuelekeza, lakini usinitaje baba. Usinitaje. Usifanye usinitaje kabisa. Sitaki ubaya. Asa nenda na njia hii hapa eh. Unaiona hii njia? Nenda nayo. Hii njia utamaliza mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu utaumaliza kabisa. Unapoingia ule mtaa wa nne upande wa kushoto kuna nyumba imeangaliana na barabarani ina geti jeusi. Ndio pale pale Muzna anaishia.
Okay, sawa. Asante shemeji. Asante sana. Muzna mke wangu. Ina maana haya maamuzi ulikuwa nao toka kitambo. Naongea na wewe.
Muta, kwanza ndio nikakuelekeza hapa.
Basi ujue kwa hilo. Inachopaswa ujue kama mimi nakupenda wewe.
Muta, naomba uende. Mimi naomba uende tu.
Mimi siwezi kwenda.
Muta, naomba tu uende.
Mimi siwezi kuondoka hapa.
Muta, nenda, nenda kabla mume wangu
Sitaki kusikia kwamba eti umeolewa. Inachopaswa mimi kuelewa kwamba mimi jinsi gani ninavyokupenda. Naomba naomba turudi kule tuanze maisha yetu. Mimi sije turudi tuanze maisha yetu mimi na wewe. Mimi ndio nakupenda.
Be.
Vipi?
Safi tu. Hamna.
Muzna. Vipi?
Safi.
Sasa mbona umeniacha kule umekuja huku hapo nashangaa kimya vipi?
Hamna, unajua nilisikia mtu kama anagonga geti. Sasa nimekuja hapa sijaona hata mtu.
Na mbona uko sawa sasa eh? Ni sura vipi?
Hamna, nini nipo sawa.
Twende ndani basi. Tatizo yako wewe. Sina shangaa.
Twende bwana, hamna mtu.
Wewe uniacha peke yangu nashangaa kweli rafiki yangu.
Yeah, yeah, oh yeah. Nimejifunza kutokana na maisha leo, maisha ukweli nimeambiwa, lakini sikusikia. Nilijiona ndo mimi mimi tu. Ona leo pesa sina, kipenzi amechukuliwa, ameolewa. Oh,
Muzna!
oh. Maisha yangu ni ya fukara, ishi kwa shida dunia. Muzna, ungejaribu kukumbuka tulipotoka, yeah. Tulijita mumu mumu family, mindawe mumu. Haya haya Muzna, haya haya haya, nenda, nimekubali matokeo haya, kosa haya, kosa la kwangu mimi